Viongozi waaswa kukagua vyeti na si maungo, kwani huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Hayo yameelezwa na Chama cha Wanahabari Wanawake TAMWA kwa kushirikiana na wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia nchini wakati wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili. Dr. Lazarus Katanta ni mwanaharakati wa kupinga masuala ya ukatili katika jukwaa la wanaume MET. Amesema kuwa rushwa ya ngono inaweza kutokea sehemu yoyote na ameshauri watu kutoa taarifa juu ya rushwa ya ngono kupitia namba 113.
Na sisi kama wanaume tunaona ya kwamba tuna nafasi kubwa sana katika jamii zetu, na mara nyingi imeonekana katika jamii kwamba watu wengi wanaofanya matendo haya ya rushwa ya ngono au wanaoomba rushwa ya ngono ni wanaume, ndio tumekuwa tunanyoshewa mkono. Tunasema sisi kupitia jukwaa letu la Men Engage Network Tanzania ni kwamba tunaungana na wadau wengine wote kukemea vitendo vya ukatili huu wa kijinsia kwa kuomba rushwa ya ngono, kwa sababu una madhara makubwa sana katika jamii zetu, kiuchumi, kiafya, kielimu na katika nyanja zingine zote ambazo tunazifahamu. Na tunasema tu kimsingi kama wanaume wajibu wetu ni kukagua vyeti na wala sio kukagua maungo pale watu wanapokuja kuomba kazi au kutafuta huduma namna moja au nyingine. Na tunaungana na watu wengine wote kuambia kwamba tukague vyeti, tusikague maungo, kwa sababu tukianza kukagua maungo tunadogosha utu wa watu na matokeo yake yanaweza kuwa ni mabaya sana katika jamii hizi ambazo tunaishi. Na kimsingi tunatambua ya kwamba katika jamii tunayoishi kuna mifumo ya utoaji wa taarifa kukemea masuala ya rushwa, masuala ya rushwa ya ngono. Mathalan kama serikali tuna namba maalum kabisa ambayo ni 113 ambayo mtu akipiga anaweza kutoa taarifa kuongelea masuala ya rushwa ya ngono.
Unyanyasaji wa rushwa ya ngono unatajwa kuwa changamoto mahala pa kazi, shuleni na katika taasisi ya elimu ya juu. TAMWA imebaini kuwa wanahabari wengi huacha kazi kutokana na tatizo hilo na kupelekea watu wengi kushindwa kufikia malengo yao.
TAMWA kupitia miradi yake inayohimiza kuzuia ukatili katika jamii tumeweza kufanya yafuatayo. Kwanza, tumevunja ukimya uliotawala miongoni mwa wanahabari katika kusema kinagaubaga au kuandika kuhusu madhila wanaopitia wanapodhalilishwa kingono. TAMWA tumebaini kuwa asilimia 48 tu ya wanahabari ndio wanaoweza kusema wazi madhila ya rushwa ya ngono wanayopitia katika vyumba vya habari. Asilimia 52 wakibaki hawawezi kusema kuhusu changamoto hiyo. Kadhalika, kwa kushirikiana na wadau wakiwemo Internews na shirika la Women Fund Tanzania na taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, tumebaini kuwa rushwa ya ngono katika vyuo vikuu ni janga kubwa linalochagiza kushuka kwa elimu na taaluma na kuzalisha wahitimu wasio na sifa na kuharibu talanta kwa wale waliokataa kutumikia utumwa wa rushwa ya ngono.
Taasisi kama vyuo vyote nchini vimeshauriwa kuwa na madawati ya kutoa taarifa za rushwa ya ngono, kwani hadi sasa kuna madawati 20 tu. Pia wadau wameiomba serikali kuwajibisha wale wote wanaoomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi na wafanyakazi.
Kama Mkuki na kama WiLDAF tukiratibu Mkuki, pia tulihamasisha kwenye taasisi zetu za vyuo vikuu kuwa na muongozo wa kuanzisha madawati ya jinsia. Madawati haya ya kuzuia ukatili wa kijinsia tulianzisha kwa sababu maalum kabisa, ili vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi wetu wawe na sehemu ya kusemea. Na sababu kubwa ikiwa ni hiyo hiyo kwamba wanafunzi wengi, vijana wengi wanalalamika kwamba hawana sehemu wanaweza kupeleka matatizo yao, au pengine hawa ambao walikuwa wanapaswa wapelekee matatizo ndio wamekuwa tunasema perpetrators wakubwa wa ukatili, au tunasema hao ndio wamekuwa watendaji wakubwa wa masuala ya rushwa ngono. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia kwa kupitia 16 days campaign ya mwaka juzi tuliweza tangia 2018 tuliweza vuguvugu hili pamoja na wenzetu kama TAMWA kwamba tuwe sasa na madawati ya kuweza kushughulikia haya masuala ya rushwa ngono. Tusikemee tu, lakini tuwe na mahali ambapo vijana wetu, watoto wetu wanaweza kuripoti. Na nadhani wengi ni mashuhuda, mwaka jana Waziri Mkuu wakati akizindua kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia alizindua mwongozo wa madawati. Mpaka sasa tuna madawati 20, kwa maana ya kwamba vyuo vikuu na vyuo vya kati 20 tu kati ya vyuo vikuu vingi tulivyonavyo nchini ndivyo vimeweza kufungua haya madawati.
Imebainika kuwa viongozi katika maeneo ya kazi hutoa kazi kwa upendeleo kutokana na rushwa ya ngono badala ya kuangalia uwezo na vipaji. Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.